Namna gani? Mchungaji wa leo umekuwa very spiritual kabisa. Roho Mtakatifu ameshuka na ameshuka na amefanya maneno. Unajua, wakati mwingi Mungu hufanya maajabu. Na mimi nataka nishukuru MCA wa hapa, ameongea kwa heshima kubwa sana. Na unajua kama MCAs wanaweza kuwa wanafanya venye mheshimiwa amefanya leo, lano chake miero shobo wabio murwe. Si umeona? Heshima imedumu, si ndio? Enye bene mwamanya mbu Peter Salasya nasunga abimbanga tsimoni bise bindi. Nimwamanya nyanga indi nalendibire tsimoni, netsukhana omwana ayora, alafu akhwire ikofi dunia magana. Ndio khunula microphone. So kwa hivyo, kata nembe ana olambira hena. So kwa hivyo, mimi ni kiongozi wenu. Na mimi nataka nishukuru sana kwa sababu ile support ambayo mlinipatia. Mimi nilianza kazi ya kuwafanyia na mimi nitafanya kazi. Kazi ya kwanza nataka niwaambie mambo yetu last financial year tulijaribu kabisa. Na mimi nataka nishukuru wazazi wakati tuli announce ile mambo ya bursary. Wengine walifikiria tuko kwa mchezo, lakini wengine walikuja na wakapata. Mimi nataka hii financial year ambayo tumeanza, nataka kuona watoto wetu wanaenda shule. Kwa sababu mimi najua is only through education ambayo inaweza fanya mtu wa chini wa pale na ukutane na ule wa juu pale. Na mimi najua shule zetu za day school ndio shule ukisikia kama Evubere imefanya vizuri sana. Na mimi nataka nishukuru wazazi wa Evubere na watoto wa Evubere na walimu wa Evubere. Nilikuja pale ile siku tulikuwa tunapatiana bicycle. Watoto kwa ile hali ambayo walinikaribisha, nilienda nikawaombeanga baraka. Na nilienda nikifurahi watoto mpaka nikafanya scout, mpaka nikapita pale kama president, wale wako na president nyange hiyo. Na baraka ya Mungu ikabaki hapo. Saa hii St. Patrick's Evubere imefanya vizuri na huyo principal ako na heshima kubwa sana. Na hiyo ndio tunataka watoto wetu wakuwe namna hiyo. Shule zetu za primary schools zimefanya vizuri. Kama KCPE tumepata in a public school, umepata watoto, tumepata zaidi ya 400, wamekuwa watoto wengi sana. Kama hapa 421 mtoto wa Bumini ameenda, tukamtafutia scholarship, anaenda pale Lugulu Girls na wengine wengi. Sasa mimi nataka ile parenting ambayo mmepatia kwa watoto wetu wa primary, inataka pia iende kwa watoto wetu wa high school. Na mimi nimeenda toka leo, nimekuwa katika nikikutana na walimu na wanafunzi na wazazi. Kwa sababu siku ya Ijumaa nilikuwa na mkutano wa principals wa hii shule, hii kata, hii Mumias East constituency yote. Na nilikuwa nataka kila principal alikuwa ananipatia how ameperform. Last year ameperform namna gani, ile mwaka ingine, na huu mwaka ameperform namna gani. Nikaitisha mkutano wa principals plus BOM chairs na PTA wote. Na nikaita director of education, director wa TSC, wote walikuwa hapa. So walikuwa wananiambia hapa na hapa, na nikawaambia mambo ya performance kwa mashule, it is a collective responsibility kati ya mzazi, mwanafunzi, principal, shule, na kama pia mimi kama kiongozi wenu. Na hiyo ndio tumekuwa tukiangalia hiyo siku ya Ijumaa. Wakati nilikuwa naangalia hiyo mkutano tukiwa pale wakinipatia analysis, ndio nilipata ripoti ya kwamba, nikauliza na mwalimu wa Isongo, nimeona Shisenya ako hapa, Khaimba ako hapa, ule mwingine ako hapa, na mbona huyu hayuko? Kidogo na anasema mambo ya ati demonstration iko huko, ati wanafukuza mwalimu. Hiyo siku ndio nilikuwa pia niko nafungua hii laboratory yenu ya hapa ya Khabakaya hii. Nataka hiyo laboratory, na shule yetu ya Khabakaya pia imeamuka, imeperform vizuri kabisa, na hakuwa na laboratory. Sasa nimeleta pale laboratory na nimeambia contractor within 3 months nataka kuona laboratory iko tayari imesimama pale. Na ameanza, na mimi mwenyewe naangalia. Gwiro mululu ku contractor, gwiro mululu mululu makana. So hiyo kazi inaendelea na itaisha. Pia kuna ile laboratory ya Musango pia hiyo siku nilikuwa na launch. Ndio watu wa media wakaniuliza na wakasema tu, ndio nikajuanga maneno ambayo ilikuwa.